Thank you, Holy Ghost. Thank you, Lord. Thank you, Father. Father, in the name of Jesus Christ, we surrender our lives to you. And we dedicate these premises unto you. I pray that, oh God, may you speak unto me clearly that I may speak to your people. My tongue is a pen of a ready writer. Oh my Father, let my tongue write, oh my God, your will and the hearts of men, rightly dividing the word of truth. And now in the name of Jesus Christ, ninakemea kila roho yote iliyo kinyume na hii huduma. Any spirit against this ministration, I cast you out. I cast you out in the name of Jesus Christ. Open our spiritual ears and our physical ears that we may hear clearly from you, my Father. Thank you, Holy Spirit. In the name of Jesus Christ, we believe, trust, and pray. Hallelujah. Hallelujah. Celebrate Jesus as you sit down in the name of His presence. Nashukuru Bwana kwa sababu ya umbali huu na kwa sababu ya mkutano huu wa siku ya leo na kwa wale wote ambao wameuandaa. Kianza mtumishi wa Mungu Sitapita, Bwana akubariki sana. Tunaenda mbali na ni vizuri uelewe kwamba generation ya kesho inategemea generation ya leo. What we are doing today ndio itadetermine kanisa la kesho litakuwa wapi. So if we sleep today or if we slumber, kuna possibility kubwa sana ya kwamba kanisa la kesho litakuwa halina uhai. Na vijana ni kiungo msingi cha muhimu sana ambacho hakiwezi kikasahaulika katika generation yoyote, because hata ukiangalia kwa Biblia wale watu ambao walifanya mambo makubwa ya wa young men, wakati Israeli ilikuwa inapigana na Wafilisti muda mrefu sana, it took a young man like David to kill Goliath. Praise the name of the Lord. Sijui kama tuko pamoja. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanapigana na Wafilisti muda mrefu sana, it took a young man kumuondoa yule adui yao ambaye alikuwa Goliath. Na hata wewe unaweza kuwa kama Daudi wa kizazi chetu. Praise the name of the Lord. We are preparing men ambao watauteka ufalme wa Mungu kwa nguvu bila kuangalia mahali wamelelewa, lifestyle ambayo wameishi, mashida ambayo wameona. People who are ready to fight the battles until wauteke ufalme wa Mungu. Are you ready to fight the battles? Maana vita za ujanani ni nyingi sana mpendwa, na mtu huwa anapimwa angali bado kijana, kama atafaulu maisha ama kama hatafaulu. Ukitupa mbao katika ujana, wewe umetupa mbao ya kila kitu. Ukikosa direction, si unaonanga tu hata safari. Ukitoka hapa unaenda town, zile steps za kwanza unaanza kumake. Ukipoteza direction, ukianza kwenda huko instead ya kwenda huko, ndio utaenda ukitupa mbao kabisa. So you better be careful katika steps zako za kwanza za kumanage hii maisha. Na compass direction ya maisha ni salvation. Hakuna kitu kingine yoyote. Salvation, prayer and the word of God ndio compass direction ya maisha ya mwanadamu. Kuna watu wengi ambao waliona ya kwamba wamepenya kama hawana hizi vitu viwili, lakini baadaye wakagonga mwamba, wakarudi nyuma, wakasema kumbe tulikuwa tumetupa mbao, wakaanguka miguuni pa Bwana, wakasema laiti ningelijua ningeanza na wewe mapema. Theme ilikuwa in the book of Psalms chapter 1 verse number 1. Hii niseme na sitaki kuhubiri, nitaongea polepole tu kulingana vile nitasaidiwa na Bwana. Bible inasema blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of scornful. Bwana asifiwe sana. The word of God is the counsel of God. Na kando na counsel of God, kuna counsels mingi sana hapa duniani, ama mashauri mengi hapa duniani ambayo Bible inayaita ungodly counsels, mashauri mengi ya watu ku make it in life, na yamekuwa exposed sana katika vijana, kwa sababu ni vizuri uelewe kama vile Mungu anahitaji vijana wengi, hata shetani ako na ile ile lengo, anahitaji vijana wengi. Bwana asifiwe sana. Nasikia watu, God is also interested in numbers. Maana mbingu haikuandaliwa malaika peke yao, mbingu iliandaliwa mpaka wanadamu. So kuna counsels ambazo zinaitwa ungodly counsels, na hizo counsels zimekithiri sana, zinasponsiwa, zinamaketiwa. Shetani anajua kumarket counsels zake sana. Ana ideas mingi kupitia mitandao, kupitia maagent tofauti tofauti, make sure kwamba hizo counsels zimefikia mtu yoyote ambaye anakaa hapa duniani. So as a believer, it is your responsibility kufungia masikio yako the ungodly counsels. Yaani mashauri yoyote yasiyo ya Mungu, wewe ndio unapaswa usifanye ya kwamba uexist hapa duniani, bado tuna exist, lakini you have to choose wisely what to do, what to hear and what not to hear. Bwana asifiwe sana. Unafaa uchague kile kitu utasikiliza na kile kitu hautasikiliza, yale mambo utayafanya na yale mambo ambayo hautayafanya. Mungu hatashuka mbinguni atuone ameshuka hivi, as long as amekuona kupitia scriptures. Sasa wewe mwenyewe umepewa akili ya kufikiria na uamuzi wa kuamua. Bwana asifiwe sana. Useme hii video sitawatch, hii video nitawatch. Kuna wakati nilikuwa naongea na mpendwa mahali nikawaambia purging yourself. Unasema kwamba if anyone purges himself from all these things, he shall be a vessel of honor. Purging yourself, it starts from you. And those things that ile vitu uko nazo, hiyo simu uko nayo umeipurge, ama video yote unaweza download hapo. The Spirit of the Lord will help you to purge yourself. Ikwambie futa hii video hapa, futa hii app hapa, download app ya Bible. Bwana asifiwe sana. Spirit of God anaweza kuambia hata block huyu mtu, block this man, maana anakusumbua, anakutumia video za uchafu. Left this group, maana hiyo mambo iko hapo ni mambo ya kupotosha. Zile stories ziko hapo ni za ujinga. Spirit ya Mungu, purging yourself is a process. Si ati unajitenga na watu uende ukae huko. Unaweza kaa tu nao, lakini zile line ambazo wanapitia wewe unaziloko. Ile mambo wanaongea yenye Yesu Mungu, unafunga masikio pande hiyo. Purging yourself, separating yourself. Na Bible inasema if you ukisha purge yourself utatumika kama a vessel of honor at master's use. Sio unaona kwa nyumba yenu kuna vyombo mingi, lakini mbona sio kila chombo ambacho mnaekea mgeni wakati ameingia? Because kuna vyombo ambazo zimekuwa purged, zimekuwa sanctified, zimeoshwa, zimetegea, mtu wa heshima akaingia. Ndio sasa zinatolewa kwa kabati, zinapanguzwa na serviette, zinawekelewa kwa meza. Because it's a vessel of honor. Sisi wote ni vessels in the house of God. But God is only in a business of seeking vessels of honor ambazo zimejipurge, zimejitakasa, zimejitenga. Praise the name of the Lord. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. The counsel of unrighteous people. Watu wasio haki, watu wasio, being righteous is being right with God. Watu ambao hawako sawa na Mungu, watu ambao matendo yao haielewani na ya Mungu. So Bible inasema mtu amebarikiwa ambaye asiyeketi, asiyekwenda katika shauri lao, wala kusimama katika njia ya wakosaji. Kusimama katika njia ya wakosaji ni kuwangojea hapo wakuje tuende tukose pamoja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukichukua mashauri ya ungodly, it results in katika mambo kadha wa kadha ambayo yata deviate your life kutoka katika ile shape yenye Mungu alifanya ikue, uingie katika form fulani, ukue yani conformed, ukue conformed kulingana na hiyo shape ambayo hiyo tabia yao jinsi ilivyo. Na kuna vitu viwili ambavyo vinasumbua sana vijana kupitia hiyo kusikia mashauri ya wasio haki. Kuna mambo mawili haswa ambayo yanasumbua sana vijana kwa sababu ya kutembea kwa njia ya wenye mizaha. Umesikia njia ya wenye mizaha, watu ambao hawako serious, jokers, jokers, people who are joking with life. Pendwa, this serious life is a serious, maisha ni kitu ambayo tunachukulia serious kabisa na we are dedicate kwa Mungu hiyo maisha yako. Shetani sio mjinga. Shetani mpendwa anajua hata mfalme akizaliwa. Nicholas, shetani anajua kama uko na destiny kubwa na anajua mahali atakugonga. Anajua tu mahali utafika tu hivi. Ukose tu pesa na msichana atokelezee huko. Kwambie mimi naweza kulipia nyumba, patie gari moja, tuwe tunatembea. Na mwito wako ni kubwa zaidi ya kulipiwa nyumba. Wewe kwa sababu kuna shida, sema hii shida yote sasa ni ya nini? Destiny yako inakuwa imepigwa X. Shetani unajua shetani hawezi kurushia. Wewe ukitaka kushika kuku unairushia nini? Wewe unaweza kuwa unataka kushika kuku urushie mawe. Itakuja. So ile weakness uko nayo kabisa, hapo ndio shetani huwa anakujaribia. Ukiwa na weakness ya kupenda wamama ama wasichana, hapo hapo hata kama unaomba na lugha masaa 6, msichana mrembo atatokelezea huko, amevaa skin tight inafika hapa, slit nayo inafika hapa, Amepaka eyebrows, ameweka makucha, amevaa high heel. Akitembea hivi unamwambia tu wewe ni malaika, unamdanganya wewe ni malaika. Tulisema hakuna record ya malaika Bible. Haikuita malaika wewe kimbia. Hiyo ni false prophet. Bwana asifiwe sana. Unaanza kutetemeka miguu, unasema Bwana amenionyesha wewe ndio mke wangu. Bwana asifiwe sana. Kumbe shetani hiyo ni ujanja, anataka kutwist kutoka katika reli yako ya destiny akuingize kwa kichaka. Na unajua mpendo, ukiingia kwa kichaka, ukiingia kwa kichaka inakuanga rahisi sana, lakini kutoka huko sasa hapo ndio kuna gharama. Kuna vijana wengi ambao wamefungwa na demonic bondages, wamefungwa na addictions, masturbations, wamefungwa yani na uzinzi, usharati. Na wakati waliingia alianza tu pole pole, akasema mwingine akaanza tu kuvuta kasigara, akasema wacha nijaribu tu kuvuta kapafu kamoja, akavuta mara moja. Tena kesho hata utafikisha nusu, vuta tu pafu mbili. Akafika mahali, unajua shetani akitaka kutega mtu anamfungulianga kama mlango. Ukiendelea kwenda anafungua wide door, unaendelea kwenda. Ukishaenda ukiingia ndani anafunga nyuma yako. Akishafunga nyuma yako kuna kuanga na entrance, lakini exit kutoka sasa utapiga hiyo mlango, utahitaji watu 7 kuja kusaidia hapo. And that's why kama uko na addiction yoyote ama bondage yoyote unajua imekufunga, ni wise, ni wisdom sana kuambia watu wa Mungu wamejazwa na mafuta. Uconfess it, mnisaidie hapa mimi, kwa maana peke yako inakuwa vigumu. You need someone ambaye ako more impacted than you, ambaye ako na heaviness of the Spirit of the Lord. Mtu akiingia kwa shimo la futi 30 na hakuna stairs za kutoka nje, anaweza jitoa. Unaweza jitoa hata kama wewe ni nani. Unahitaji watu wenye wako huko juu. Upige nduru. Na kupiga nduru ni kusema mimi nimelemewa hapa. Nimejaribu kuomba, hata nikitoka hapo usiku naenda na masturbate. Ndio wakurushia kamba wakwambie sasa shika hii kamba. Na tena uko na responsibility ya kushika kamba, si ati upige nduru na ukae hapo useme sasa Mungu atakuja.
Uko na responsibility wa kurushia kamba, ushike hiyo kamba. Wakwambie shika na nguvu ndio usianguke. Ushike na nguvu ndio sasa waanze kuvu. Hiyo ndio kazi ya watu wa Mungu. Lakini ukikaa tu hapo unasema ati Mungu anaelewa mwanadamu yote ni mdhaifu, shetani anaendelea kukanyaga. Na the moment anaendelea kukanyaga, anaendelea kukupeleka mbali sana na destiny yako. Bible inasema thief comes not but to steal, destroy and to kill. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, let us be sober. Let us be sober. Results ya kutembea katika njia ya watu wenye mizaa na watu wasio washauri ya sio ya kiungu ina result into peer pressure. Peer pressure. Mzungu alisema the birds of the same colors flocks together. Show me your friend and I will tell you who you are. Bwana asifiwe sana. Show me your friends, watu ambao mnapenda kukaa nao masaa marefu. You feel comfortable ukiongea mambo ya matope, alafu Jumapili unakuja kanisani unajijaza, unajijaza kabisa. Hiyo kitu mnaongeanga, the words are spirits. Na mind of man ama akili ya mwanadamu inakuanga kama incubator. Wakati inasikia maneno machafu sana, hiyo maneno inapata kanafasi katika akili yako, inaanza kujibuildia room, inajitengenezea kanafasi. So hiyo maneno inaanza kukua, inaanza kukua. Na siku moja hiyo maneno itakucompel kutenda dhambi, maana umeyaweka ndani yako sana, ikafika wakati wa kumanifest. Bwana asifiwe sana. Pia pressure ni wale watu unatembeanga nao. Vijana wengi wanaanzanga kufanya dhambi kwa sababu wale wenye wako nao wamefanya dhambi. Ukisikia fulani ako na boyfriend, pia unasema hata mimi lazima nijinyakulie kamoja. Na hujafika wakati wa kuanza kuwa in courtship. Unasema hata mimi kwa nafanya nini? Si ni mtu kama mimi, hata mimi wacha nijinyakulie kama. Kwa sababu umesukuma na wale wanakuambia na wewe unafanya nini? Si wewe pia uchangamke. Pia unaona unaweza changamka kwa kidesign yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Pia pressure and competition, competition. We don't, destiny yako wewe na ya huyu na ya huyu ziko different kabisa kabisa. Unaona ukiingia hapa Jogoo Road utakuta kuna gari imetoka town hapa town, ingine imetoka Westlands, ingine mpaka imetoka Western, na zinakutana hapa Jogoo Road. Sasa mimi nikitokelezea hapa niingie Jogoo Road na gari, niseme ati naanza kupishana mbio, ile gari imetoka Western, si mimi ni mjinga. Napishana na dereva amelala kwa barabara, alafu nikimshinda nitaanza kusema ati gari yangu iko na mbio mingi. Wewe maisha yako kuna vile umeitwa na Mungu. Hiyo mwito yenye umeitwa ndani yake ndio inafaa uchase hiyo mwito. Hiyo mwito umeitwa. Usianze kuangalia watu wengine. Ati fulani ameoa, wacha hata mimi nioe haraka. Bwana asifiwe sana. Fulani ameoa brown skin na mimi nataka nitafute mzungu. Labda Mungu alisema utaenda kule Umasaini ama kule Sudan, uende uoe huko, kwa sababu ministry yako iko huko kule Sudan ama kule Ethiopia. Alafu unakimbia na mimi sasa nataka niingize muhindi box because of competition. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako, run your own race. Competition inamaliza vijana. Ukisikia fulani ameoa, sema hata mimi sasa nachelewa sana, inafaa nianze kufikiria hiyo mambo. Fulani ameoleka, hata wewe unakuwa sasa uko desperate kabisa ya kuoleka. Sasa unashukisha standards zako. Mtu yote akikuapproach unaingia box, maana unaona wakati umeenda. Unaona wakati umeenda, sasa I'm wasting my time. Na marriage is not about age. Ambia jirani yako, marriage is not about age. Heri uchelewe kuoa na uoe right kuliko kumari mapema na uoe wrong, maana utaoa hata mara 7. Bwana asifiwe sana. Chelewa hata kama watu wanasema tumezeeka. Tumezeeka bwana, mbona uoe? Masista, mbona ueleki? Muulize wewe watu wenye wanatoshana nao walikufa, kwani wewe hujakufa?
Asifiwe sana. We are not competing. Kila mtu ako na destiny yake. Hata sasa inafaa uone Mungu amesema ama wewe ndio unasema? Nicholas, Mungu amesema ama wewe sasa ndio unasema? Competition iko kila mahali, haswa katika makanisa. Focus, wewe focus katika mwito wako, acha vile watu wanasema. You have to be a man or a woman of spirit. Ujue the seasons of your life. Unajua ukiwa in spirit sana, you come to a place of understanding the seasons of your life. Maana season ya kufanya kitu fulani ikifika, kuna the gates in the spirits ambazo huwa hizo gates ambazo zina support hiyo season kufanyika zina open wide. Juu kama unanielewa. Mpendwa, ikifika majira ya kuvuna, hata mvua inaacha kunyesha. Itanyeshea mahindi mkivuna. Yes, nyeshea ngano mkivuna. Inawapatia time. Muende mfanye nini? Uvune. So you can be doing a right thing but in a wrong time. Unaweza kuwa unafanya kitu kizuri lakini wakati hiyo sio season ya hiyo kitu unataka kufanya. Unaweza kuwa hata uko in courtship. Lakini Mungu amesema uombeombe miaka kama 4 5 hivi. Lakini wewe sasa sababu unasema mwili imechemka sana, nataka sasa ni wewe. Na hiyo mbio inakuingiza kwa mtaro. Bwana asifiwe sana. You are a watcher, brethren. Ukisoma Habakkuk 2, Habakkuk 2:1, Habakkuk 2:1 and 3. Inasema, oh, I know I have been rushed to talk. Talk out in the Amplified Bible. Plainly this way to God. I will in my thinking stand upon my post of observation and station myself on the tower or fortress. Nasoma Habakkuk chapter 2 verse number 1, number 2 and number 3. Tumefika. Bwana asifiwe sana. Hii nasoma ni nisome King James, inasema, I will stand upon my watch, standing upon your watch, standing upon your tower, your watch. Maisha inataka mtu anaishi akiwatch. Hata Bible inasema pray and watch. Be watchful, be watchful. Si wewe unaona dereva, hakuna dereva ambaye ako na akili timamu anaendesha gari akilala. Kweli ama sio kweli? Wewe kama unapenda maisha yako, unaweza ingia Thika Road na Subaru na uweke speed ya 280 na huku unalala hivi. Wewe hata kifo utakuwa unaitafuta, unaiendea mahali huko. You must be watchful. Wewe unatumia side mirrors, unaangalia mbele, unaangalia sides, uko standby. Mguu moja iko kwa brake, ingine iko kwa mafuta. Bwana asifiwe sana. Watchful. Katika maisha inatakanga hivyo. Ukishafika mahali fulani unajua hapa nimefika mahali fulani. Na ukiona bango limeandikwa 280 kilometers to Limuru, unaona you are watchful, unajua naelekea wapi. Mkristo yeyote awe kijana awe mzee amedesigniwa kuwa watchful, kuangalia. You must be watchful hata wakati wa kufika kuanza kuwa engaged. Unafaa ujue sasa. Nimekuambia hiyo season ikifika kuna milango huwa inafunguka kwa ulimwengu wa roho ambayo ina support hiyo season kwenda successfully. Wewe hujaiona mtu ametangaza harusi na anaita siku ya pre-wedding na watu wanakosa wote kanisani? Hujaiona siku ya pre-wedding kanisa ambayo huwa inafurika watu, wanakuja watu watano, walikuwa wanahitaji 200,000, wanaraise shilingi 5,000 hapo. Hiyo season haikuwa imefika. Season hiyo season, yani season yako ikifika mpendwa, kila kitu Mungu atasababisha kila kitu support hiyo kitu unataka kufanya ikuwe successful. Bwana asifiwe sana. Season yako ya kuolewa ikifika, Mungu atasababisha hata wale watu wakujui wasimame na wewe. Unajua siku ya leo vijana wanaingia katika engagement mapema sana. Wana heartbreakiwa mpaka ikifika hata wakati wa kuolewa, moyo imegongwa, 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 imegongwa. Hata sasa hata hajui kudiscern kama is he the right man ama hata yeye ni yule mwingine tu. Nilikuwa nachekesha vijana nikasema ile msemo inasema ati wanaume ni wale wale. Kuna mwanamke mmoja alipewa mimba na Wachina, na Mchina. Watu wanajenga barabara. Akazaa mtoto. Sasa siku anaenda wakamuuliza baba, huyu mtoto nataka utuonyeshe. Wakaita hao Wachina wote wakaweka laini hivi. Akasema tuonyeshe ya huyu mtoto hapa. Ningeomba nitengeneze hiyo mic tafadhali kwa naiko. Tuonyeshe baba ya huyu mtoto hapa. Na Wachina wote wanafanana. Akasema wanaume ni wale wale. Sasa ako confused. Haya, wanafanana wote sasa. Hajui hata nani alimpea mimba. Bwana asifiwe sana. I will stand at my watch. Saa hii ndio wakati mzuri wa kustand at your watch. Uanze kuobserve seasons in your life. Kuna season ya kujiwekezea, to invest in the world of the spirit. Season ya kujitrain kusimama mbele. Wakati uko peke yako mpendwa, na hasa uko na nyumba yako, you have a very, uko na, yani uko na privilege sana. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa peke yangu kule Ruben, nilikuwa naimba, naeka hata nyimbo za worship, naingia kwa maombi, nalala chini ya floor hata mpaka saa 6 ya usiku. Hakuna mtu ananiuliza. Lakini wewe sasa kama umeoa, uko na watoto, enda ujaribu kufanya hivyo kwako kwa nyumba. Mtoto anakukanyaga, mwingine anakuitisha pencil umshapenie imeharibika. Ulikuwa umeshafika real number 3. Unaanguka chini tena. Lakini wewe sasa hakuna kitu inakusumbua. Lakini time yako na spend tu kwa mambo yenye unreasonable things. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, vile unachukulia maisha yako leo ndio vile itakuwa kesho. Ukichukulia maisha yako joke leo, kesho itakuwa joke. And God is not to blame. Huwa tunasema na tunarudia kwamba wewe kuzaliwa kwa familia maskini sio makosa yako. Lakini wewe kumea movie na umaskini ni makosa yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila kitu iko katika hii Bible. Ukitaka mume mzuri, ukitaka mke mzuri, ukitaka ndoa mzuri, ziko hapa katika Bible. I will stand upon my watch and set me upon the tower and will watch to see what he will say unto me and what I shall answer when I am reproved. Verse 2 inasema, and the Lord answered me and said, write the vision and make it plain upon tables, that he may run that readeth it. Akamwambia aandike maono yake. Do you have a vision? Jambo la kushangaza ni kwamba vijana wetu wengi sana katika hii kizazi hawana vision. Sio lazima wewe umeenda shule ati uko na ma PhD, uko na ma degree ndio ukuwe na vision. Kila mtu akiomba vizuri unaweza, Mungu huwa anampatia vision yake. Na vision ndio huwa ndio fuel ambayo inapeleka mtu kwa his destiny. Ndio maana nilikuwa naambia wapendwa siku ya leo ya kwamba watu wengi hawana vision. Ndio maana hata ukienda kuomba kazi kwa kampuni, kuulizwa unataka kazi gani, nasema nataka tu kazi yoyote ile ambayo mtanipatia. Sasa kazi yoyote utafanya gani? Ndio utapewa kazi mbaya mbaya huko mpendwa. Tambua sasa, enda utasafishe zile choo. Si wewe umeomba kazi yoyote, tena kwa nini unachagua? Mtu ambaye asiye na vision, hata msichana asiye na vision, mtu yoyote akimapproach, ambia ni sawa. Bwana asifiwe sana. Ni sawa kama Mungu amekuonyesha. Na inafaa Mungu akikuonyesha, hata akimuonyesha hata wewe akuonyeshe. Anasema two cannot work together unless they agree.
Kama Mungu amemuonyesha, hata wewe sema sawa, give me time, give me time, give me time. Akisisitiza na message nasema give me time. Huyo Mungu alikuonyesha, nataka hata mimi anionyeshe. And God is able to show you. Mungu atakuonyesha hata kwa ndoto. Na si hata sasa ukisema kuomba unamfikiria sana, maana ndoto zingine zinafanyikanga kwa sababu ya kufikiria mtu sana. Unamfikiria yeye ndio unaweka tu hapa. Bwana asifiwe sana. Ukimfikiria hiyo ndoto itatimia. Hiyo sio Mungu atakuonyesha. Si wewe unajua ukifikiria kitu sana ukilala kuna uwezekano utaiota. Ukifikiria kitu sana ukilala utaiota. So wewe ukianza kufikiria sister, unamfikiria tu, ukimwona kanisani unamfikiria, unamfikiria. Unampiga, unamuona mpaka inside. Bwana asifiwe sana. Unampiga x-ray mpaka unamtoa nguo na umeokoka. Sasa hiyo sio, is no longer sister in Christ. Alafu lale umuote, ukuja usema ati Bwana amenionyesha. Bwana mgani? Hiyo ni your last ndio imekuonyesha. Bwana asifiwe sana. You must stand at your watch. Stand at the tower ni mahali pa juu, pahali pameinuliwa. Secondly, you must have a vision. Unataka Mungu asupport vision gani hiyo uko nayo? Unajua hata leo nikikuletea milioni 5 na hauna vision, hiyo pesa itaisha within few months. Sababu utasikia wacha niende Mombasa niogelee kidogo, nimechapwa na shida sana. Nikitoka huko niingie airport nipande ndege. Niende USA kidogo. Kirudi within few days hiyo pesa ime. Lakini mtu ako na vision, hata ukimpatia shilingi 50,000 within some few times utakuta hiyo pesa imezaana. Ask your neighbor, do you have a vision? Mpendwa, hatutaki kuraise watu ambao wako visionless. Hata kama wewe ni dada na hauna kazi kwa kampuni, fikiria kitu unaweza fanya inaweza keep busy. Maana idleness ni workshop ya shetani. Mzungu alisema hivyo, idleness ni workshop ya shetani. Wakati hauna kitu ya kufanya, ukikaa kwa simu hivyo ndio una buy data, unaenda YouTube, unakutana na ma video za watu wako uchi, unaanza kuwatch. Maana hapo ndio shetani anashika watu because of idleness. Kuwa busy, kuwa busy, kuwa busy. After prayers, find something to do. Hata kama ni kupika uji mzuri, uanze kuuzia watu. Watu watanunua uji. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni kuchemsha mayai, wewe acha kuona aibu. Bwana asifiwe sana. Anzia hapo. Mungu anataka mtu ambaye ako na vision. Uza mayai huku ukisema, lakini siku ya kesho natazamia kufungua supermarket. Hiyo pesa unauzia mayai ndio Mungu atabariki kesho uende kufungua supermarket. Lakini ukikaa tu chini hivyo unasema, mimi niko na maono kubwa. Hiyo maono unafanya nini? Naonyesha uko na maono. Hiyo maono, what are you doing today? What are you doing today? Many of the youth nowadays are very lazy. Find something to do. Usiamke saa 4 alafu anze kusema ni kubaya, siku hizi ni kugumu. Hapo ndio utapatana na vijana wengine wale wanachonga mpaka shavi inatoshana hivi. Wanaanza kukuuzia ideas. Wanaanza kupatia ushauri. Wewe umeng'eji aje suka mtu changamke. Twende ile chuomo. Unaenda kule unakuta anavuta bangi. Kama tujibambe. Ukikosa pesa ya kununua hiyo nini unapiga mtu ngeta. Because hauko busy, be busy. Kuwa busy. Bwana asifiwe sana. Wadada nawapatia idea. Unajua kwa nini generation yetu wanadada wale ambao wameoleka wamepitia hali ngumu sana? Sababu walioleka kama hana mbele wala nyuma. So kuoleka kwake ikawa ni kama hata kama alipata msaada mahali pa kulala. Au Nairobi nyumba ilikuwa imemshinda kulipa, ma stress zimemgonga, ako frustrated. Kwanza alipewa mimba akaachwa na mtoto, ajui hata mtoto vile anasoma kule nyumbani. Alafu naye mwanaume anamchukulia advantage. Kwa sababu sasa nilikuokolea wewe, ulikuwa hata na mahali pa kwenda. Wewe nilikuokota sijui wapi, anaanza kufrustrate. Lakini akikupata unafanya biashara yako, hata wewe utakuwa na say, utakuwa na add value katika ile marriage. Bwana asifiwe sana. Let us find something to do. Be a man of vision, be a woman of vision.
And chase your vision in prayers. Bwana asifiwe sana. Chase your vision in prayers. Na ujue kuangalia seasons. Ujue kuangalia seasons. Kuna watu ambao waliachwa kwa sababu hawakuweza kuangalia seasons. Kuna mtu alikuwa approach ya kuoa ukaona sasa huyu hana mbele wala nyuma. Na Mungu anataka uanze na yeye life. Sema sasa huyu hata mimi nataka watu wako na pesa. Huyu ataniwastia time. Bwana asifiwe sana. Na akaenda. Now you have to stand, usimame vizuri uulize Mungu, now show me. Najua mwanadamu anaanguka mara saba akiamka, lakini sasa I am sober now, show me the way. Praise the name of the living God. So competition na pia pressure inafanya watu wanaingia kwa mitego ya shetani. Tumesema ya kwamba mtu haoi kwa sababu wakati imeenda sana, ama kuoleka kwa sababu wakati imeenda sana. Unaoleka because it is the right time. Na if you are a spirit man, utajua wakati imefika. Utajua tu kuna vile Mungu atakuelimisha, utajua ya kwamba this is now the right time. Na hiyo malango ambayo ina support hata biashara ukitaka kufungua itafunguka, na uanze kupata opportunities za kukusukuma to the next level. Bwana asifiwe sana. And the Lord answered me and said, write the vision and engrave it so plain. Unasikia hii vision aliambiwa aiandike kwa vibao za mawe. Ndio, unajua vibao za mawe kitambo zilikuwa zinaandikwa. Unajua hizo ziko so hard. Hata haziwezi hiyo vision haiwezi futika. Alafu anaambiwa aandike in big letters, hata mtu mwenye anakimbia aone. Si unaona vile kampuni huwa zina advertise products zao. Ukienda highway unakuta billboard iko hapo kubwa. Hata ukiwa na gari kwa high speed unaweza soma. Hiyo ndio huyu jamaa alikuwa anaambiwa. Na mtu mwingine asikuja akainterfere na hiyo vision yako. Maana mwanadamu ni mtu ambaye hayuko focused. Anaweza kuwa challenged haraka, atupe mbao ama achane na mtizamo wake, lakini you have to focus to that vision. Bwana asifiwe sana. Anasema though it tarry, wait earnestly for it, because it will surely come. It will not be behind on its appointed day. Bwana asifiwe sana. Hata kama itakawia, wewe ngojea wakati wake. Wakati wake ikifika itatimia. Sometimes unaweza kuona ya kwamba vision uko nayo imekaa sana, lakini kuna kitu inaitwa right time, na right time ndio nimekuambia right season ya Mungu kufanya mambo yako. Ikifika hakuna mtu anaweza kazuia, na Mungu atasababisha kitu chochote kikuback hiyo vision manifest effectively without any demonic hindrance. Bwana asifiwe sana. Na kuna vitu viwili katika maisha ya mwanadamu ama kijana ama mwanadamu yoyote yule, ambazo ndio malango ya nafsi. The eyes and the ears are the gates of the soul of a man. Bwana asifiwe sana. Hii macho na masikio ndio malango ambayo yanaingiza vitu katika maisha ama nafsi ya mwanadamu. Na macho, ile kitu macho inatazama sana. Macho unajua iko na tumbo, inakula ile kitu na inaingia katika akili. Na unajua ndege kitu ikikalia ama umbu ikikalia hapa, wewe ndio unafaa kuitoa, si ni kweli? Lakini ukiacha ikae hapo, wewe ndio utaendelea kunyonywa damu. So mawazo mabaya yakikuingia, ni responsibility yako wewe kuyakemea hayo mawazo, useme kuanzia sasa sitaanza kuona sister fulani kama mke wangu. Hiyo mawazo ninaifuta. Maana hiyo mawazo ikiingia polepole, nimekwambia akili ya mwanadamu ni kama incubator. Ukiona sister mara ya kwanza unamtamani, ama brother mara ya pili unamtamani, mlikuwa mnaomba mnashikana mikono mpaka mnaingia mbingu ya tatu, lakini kesho mnaposhikana mkono unaanza kufikiria mambo yako.
Mkono ya fulani inakuanga soft. Hiyo sasa, hiyo mkono ikinishika kichwa naweza ona. Unaona sasa, hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga sasa. Wewe tumeshikana mikono tunashusha mbingu, kumbe wewe unafikiria mambo yako. Kumbe hata hii maombi wewe ndio unafunga. Bwana asifiwe sana. The eyes are the gates. Ile vitu unaonanga sana unaikunywa, na kesho hiyo vitu usipoitoa wewe ndio utaanza kuipractice. Bwana asifiwe sana. The ears are the gates. Na weakness ya wanaume sana, weakness ya wanaume eyes. See, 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 see. Ile kitu nafanya wanaume wanaingia kwa zinaa ama usherati sana ni kuona. Kuona. Bwana asifiwe sana. Ndio kwa sababu shetani amemodify wanawake kuvaa vile wanataka ili wanaume waone, ili waanguke katika hako kamtego ka usherati. Bwana asifiwe sana. Na usherati inaweza kuzuia kuingia katika destiny yako, na pia inaweza kuzuia kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, Biblia inasema flee fornication. Unajua Bible Yesu alisema nimewapatia nguvu na mamlaka juu ya mapepo, kukemea magonjwa, kukemea mapepo yote. Lakini hakusema nimepewa nguvu ya kukemea kufanya usherati. Hapo tu msaada wako ni moja, ukimbie. Toroka. Yusufu wa siku hizi wako wapi? Mtu unaweza fungua kwa nyumba na mama. Na mama akubake na wewe utoroke useme sitafanya hiyo mbele ya Mungu. Ama ndio utasema umeangukia vizuri. Vijana wanasema ati wako na dry spell. Ati nimekuwa na dry spell muda mrefu. Unajua haya mambo tusipoambiwa hakuna mtu atawaambia. Ati sasa ndio wewe unapotea, ni kama wewe kama sasa uko kama Esau. Yaani unauza urithi kwa sababu ya supu ya maharagwe. Ndio baba yako amekugawa shamba eka 5 na nyumba na gari na biashara. Alafu kwa sababu uko na njaa ya siku moja naambia mtu, hiyo vitu yote mimi hata sina haja na hiyo, itanisaidia. Nipatie tu hiyo supu nikunywe, wewe uchukue hizo vitu. Yusufu alijua anaenda bana, alikuwa man of vision. Akasema siwezi fanya hivi. Maana alijua Mungu, alikuwa conscious ya kwamba Mungu ako tu hapa hata kama hamuoni physical. Akasema siwezi fanya hivyo mbele ya Mungu wangu. And he ran. Paul anarudia anasema flee fornication. Toroka dada, toroka. Ukiona huyu jamaa vile naona anajiandaa jiandaa, hata kama amenunulia chips. Anasema tunaenda tu kutembea. Anapitia hapo anasema nipatie CD 2. Alafu wewe unamfuata tu kama kuku inaenda kichinjio. Hey, toroka, sema hapana, wacha tu tutaonana siku nyingine. Wacha tu tutaonana siku nyingine. Anakuambia atakuja uone kitanda ya chuma, kuja uone mattress ya chuma. Alafu pia unajipeleka tu kama kondoo kwa kichinjio. Tuacha niende nione hiyo bedsheet ya chuma inakaanga aje. Na wanaume siku hizi wako na mchezo. Aliambiana ati kwako usinunue kiti. Ukitaka msichana akalie kitanda, make sure usinunue kiti. Akae chini ama akalie kitanda. Na umeokoka. Ati dada, ningependa uniletee maombi. Akuje peke yake, ana usikuje na mtu mwingine. Amesema ya kwamba we are not ignorant of his ways. Hatukosi kujua njia za shetani. Hizo ni njia za shetani. Bwana asifiwe sana. Usikose kujua njia za shetani. Usiuze urithi wako kwa sababu ya supu, mpendwa. Hiyo supu unakunywa siku moja, utarudi wapi ukishakunywa hiyo supu? So men's weakness, the eyes, seeing, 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 seeing. Ndio maana shetani amedesign wasichana kuvaa nakedness ili waingize wanaume katika hiyo mtego ya usherati. Bwana asifiwe sana. Ukisoma in the book of Job chapter 31 verse number 1. Ayubu alifanya agano na macho yake. Wanaume, situfanye agano na macho yetu.
Ushike macho yako uanze kulibashana, useme hii macho haitaangalia mwanamke kwa moyo wa tamaa. Ayubu anasema aje? Nalifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? I made a covenant with mine eyes. Why then will I think upon a maid? Bwana asifiwe sana. Unajua wakati tuna shiriki pamoja na kudumu pamoja, we are brothers and sisters in Christ. Brothers and sisters in Christ. Kama bado hamjaoana, hamjatangaza ndoa, you are still brothers and sisters in Christ. Bwana asifiwe sana. Hata kama yule mnashiriki naye ako na shida, ukimhudumia, mhudumie kama your sister. Ukimhandle with care, mhandle kama your sister. Ndio Daudi anasema nalifanya maagano na macho yangu ya kwamba tena nawezaje kumwangalia mwanamke. Daudi kwa nini alilala na Uria? Alilala na Bathsheba mke wa Uria kwa sababu alimuona. Bible inasema alimuona kwa balcony kama anaoga. Akamtafuta mpaka akafanya nini? Akatenda dhambi mbele za Bwana. Eyes, eyes, eyes. Kama kuna weakness ya lust, mzuri utabirie macho yako sana. Uombee macho yako. Uombee macho yako. Useme macho yako hayatatazama mambo yasiyo ya kiungu na yakubaliana na uyapokee, uanze kuyatafakari. Si Yesu ndiye alisema in Matthew chapter 5 verse number 28, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtazama amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ukiangalia mwanamke na kumtamani, ati umefanya nini? Umeshamtoa nguo, umeshalala na yeye, na hiyo mambo imekuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Tumeongea about men's weakness. Nataka kuongea about ladies weakness. Bwana asifiwe sana. Wanawake ama wasichana, hapa kuna mwanamke, hapa ni wasichana, hapa ni mabinti. Bwana asifiwe sana. Mko tayari kusikia upungufu wenu? Upungufu wenu nyinyi ni kwa masikio kusikia. Ndio maana mnadanganywa sana. Kishadanganywa hata hauchukui nafasi ya kwenda kufanyia ile uongo upekuzi. We gauge kidogo upime kama huyu ndugu alikuwa anasema ukweli ama amenidanganya. Ndio maana wasichana wa dunia wameoleka sana na wasichana wameokoka wameoleka sana na watu wa dunia. Yaani hata wewe mtu anaweza kudanganya ati Mount Kenya yote ni yangu. Alafu unakubali. Unakubali. Ati nitakununulia ndege. Unasema kweli huyu atanunulia ndege. Na wanaume ni wajanja. Mtu akitaka mwanamke anaweza hata enda kuhaya gari. Mwambie hiyo gari ni yangu. Kwa sababu wanawake nao masikio yao, shetani ametwist lugha sana za wanaume, ndimi zao, kuwa danganyifu kwa mama. Akikupiga ka uongo kamoja, unasema kama amesema hawezi lala bila kuniongelesha, acha nimpigie simu. Ati hata sijakula, na mtu amekula ugali kilo moja. Ati siwezi kula bila kuongelesha. Bwana asifiwe sana. Alafu akikuacha unaenda kujinyonga. Nasema sasa mimi kama ameniacha hata sioni umuhimu ya hii maisha. Kumbe Mungu alikuwa anakuondolea mtu atakupeleka kwa shimo. Akupatia nafasi uombe ombe kidogo ukialign. Wewe unataka kunywa dawa ya panya. Hadi juu sasa umeachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema love is blind, lakini inafungukanga macho wakati mko kwa marriage. Hiyo upofu sasa ndio inaisha. Wakati mmeingia kwa ndoa, ndio hiyo upofu inaisha. Na tulisema ukienda kanisa usiende na nia ya kutafuta mke ama mume. Unajua kweli mke mwema anatoka kwa baba.
Lakini don't come in the church with that intention kwamba I am going to seek a life partner. Enda utafute Mungu ndio Mungu akupatie mke, ama utafute Mungu ndio Mungu akupatie mume. Maana watu type hiyo wengi sana kanisani siku ya leo. Kuna brother mwingine alikuwa anasisitiza tuniombee nipate mke. Kamuuliza, wewe hii magoti yako haiwezi piga chini. Uombe Mungu akupatie mke. Bwana asifiwe sana. Bible inasema seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all of these things shall be added unto you. Utakuta kuna kijana kwa kanisani, utafuta msichana. Vile vile kuna msichana kwa kanisani, utafuta kijana. Kumbe wale watu wale wawili ni fisi ambao wamevalia ngozi ya kondoo. Bwana asifiwe sana. Ukisema tuingie kwa maombi, unaruka mpaka unaguza trust, lakini ndani yako unataka tu sister fulani anione vile niko na moto. Imbo nataka brother fulani anione. Unasonga mahali yako, unamshika mkono, unampepeta kabisa, twende twende. Kumbe wewe sio maombi unafanya, kuna kitu kingine ndani yako kana kusukuma. Na pia yeye sasa kwa sababu ni fisi lakini ni umbwa mwitu zimevalia ngozi ya kondoo. Mkishapatana muoane, mfike kwa nyumba, kila mtu anatoa ngozi yake mnaweka chini. Fisi inabaki kuwa fi. Bwana asifiwe sana. Sasa ukirudi kwa klabu kunywa pombe, unakuja na Guinness kwa chupa. Unamwambia letee glass, analeta mbili, moja yake na moja yako. Ninyi wote sasa mmerudiana. Bwana asifiwe sana. Ninyi wote mmesharudi mahali pake. So usikue kanisani na lengo la kutafuta mtu. Wewe tafuta Mungu. Tafuta Mungu, yeye ndiye atakupatia direction ya yule mtu unapaswa kukaa naye. Bwana asifiwe sana. The weakness of ladies ni kusikia, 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 kusikia uongo, kusikia kudanganywa. Mtu anakudanganya, mimi ndio supervisor wa ile kampuni, hata labda yeye ndiye anafagianga hapo. Enda uulize Mungu, kweli hiyo kitu amesema is it true ama yeah, ni ndoano tu ya kunirushia ili niingie box. Bwana asifiwe sana. Usikuwe wepesi na kusikia maneno alafu tunayaamini kwa uharaka. Kuna ndugu fulani alienda kanisa mahali, hakuwa anajua mke wa mchungaji. Mke wa mchungaji alikuwa muombezi sana na alikuwa mrembo. Sasa huyo ndugu kakakaa hapo kidogo, kaambia mke wa mchungaji, kuna maono Bwana amenionyesha, wewe utakuwa mke wangu. Wale watu wanapenda kuonyeshwa na Bwana. Mke wa mchungaji akasema, Bwana amekuonyesha. Inaweza kuwa vizuri, ningependa tuende kwa pastor wetu mueleze hiyo maono ndio tujue mahali pa kuanzia. Akaenda kwa pastor ndugu akasema, Bwana amenionyesha nilipokuwa kwa mlima siku ya 18 kwamba huyu atakuwa mke wangu. Pastor akashangaa, kumbe Bwana wanakuanga wengi. Huyu ni mke wangu. Huyo ndugu angefaint hapo. Bwana asifiwe sana. Unaona mtu mwenye ashaionwa, kwani Bwana mgani amekuonyesha? And if you are in a relationship, omba sana, omba sana Mungu azidi kufunulia. Bwana asifiwe sana. Kama uliingia na mwili hiyo relationship, just pray so hard. Ili ya kwamba Mungu aendelee kurevealia. Bwana asifiwe sana. Dedicate that relationship to God. Maana hata mpango ambao ni wa Mungu huwa unapigwa na mapepo. Bwana asifiwe sana. Let us be serious mpendwa. Usikuwe ati unafanya ati kanisani sasa ndio mahali pa kubadilisha, unafanya relationship na huyu miezi mitatu, tena unaenda huyu miezi mbili, tena huyu miezi. Hapana, we are not doing like that. Bwana asifiwe sana. Kabla hujasikia sauti mbinguni, just pray. Pray, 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 pray. Mpaka Mungu akwambie sasa you can start here. You can start from here. Bwana Yesu asifiwe sana. So wasichana tuache kusikia tu maneno Mungu ameniambia, nasema kama Mungu amekwambia sawa. Nakutisha ati sijui nilifunga siku 30. Hii kama ulifunga hiyo kweli ni Mungu alisema.
Don't be so desperate. Bwana asifiwe sana. So you must have a vision, have a vision, have a vision, write it down. Dedicate it to God. Know how to observe the times and the seasons of your life. Because ukimiss season moja katika maisha, ita affect zile season zingine ziko mbele yako. Sijui kama unanielewa. Kuna vile Mungu ame design ya kwamba wewe mbavu yako mwanaume, huyo mwanamke utaoa yatafanya uomoke. Bwana asifiwe sana. Si kuna mama anafanya wanaume wanaomoka. Msichana tu Mungu ana connect na yeye na anakuwa na favor. Na hiyo favor inachangia sana maisha yenu kubadilika. Lakini kwa sasa huyo msichana amechakaa, hana mbele wala nyuma. Ukimwangalia sura, hata sio sura ya kuvutia. Juu nyinyi mnasemanga sura lazima kuwa juu akuwe light skin, akuwe na figure 8. Hiyo ndio vitu mnaweka mbele. Sasa hii ukimwangalia hiyo qualification yote hakuna. Kulingana vile maisha imemchapa. Lakini huyo huyo ndio Mungu anaweza sema huyo ukistick na yeye ndiye atafanya maisha yako ibadilike. Lakini unajua hata mtu akienda kuomba, shetani pia anajipresent mbele yake na baraka yake. Wakati Yesu alienda kufunga siku 40, nani alijipresent kwanza? The devil. Unaona mwingine ametokelezea hapo, anakaa smart, ako na kazi kanamlipa, msema sasa this is the right one. Kumbe sasa unatoka kwa njia yako. Praise the name of the living God. We don't marry because of sex. We marry because marriage is a plan of God. Bwana asifiwe sana. Hatuoi kwa sababu ya tendo la ndoa. Kwa maana kuna marriage nyingine wewe unaweza ingia na kichwa kwa sababu ya tendo la ndoa. Ifike wakati hata hiyo nguvu ya tendo la ndoa ukose. Kulingana vile maisha imekupepeta na masuala zimeandama hiyo ndoa. Unalala kama umeangalia huko, na mama analala kama ameangalia huko. Ukimwekea mguu anagonga. Wewe kwa sababu ni tamaa ili kusukuma, mwili imechemka, useme sasa inapasa sasa nioe. You don't marry because of sex. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi ambao walioa kwa sababu ya sex, maisha imewa frustrate. May the Lord have mercy on us. Here are the qualifications of men, ama watu ambao wanapaswa kuingia kwa marriage. You must be first a gardener, a gardener. Wakati Mungu aliumba Adam, hakumuumba tu na akamweka kwa dunia ambayo iko hivi na hivi tu. Akamwambia sasa nimekupatia mke. Kuna kitu ambacho Adam was stealing the garden. Adam was stealing the garden. He was stealing the garden ambayo Mungu alimpatia. Bwana asifiwe sana. Huwezi amka tu na useme ati mimi sasa natangaza kuoa next month. Na hata wewe mwenyewe kukula kwako ni shida. Utakuwa mzigo kwa watu. Kukula wewe kitu ya kukula kwa nyumba yako ni shida. Na unatangaza kuoa. Ni kweli tunaamini Mungu ana provide. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe mwenyewe, what is your position today? Unaleta huyu mama akusaidie kwa kuchunga nini? Bwana asifiwe sana. Hawa aliletwa kusaidia Adam kuchunga ile Garden of Eden. Bwana asifiwe sana. We don't marry because we are of the full age, ama tunajua kizungu sana, ama tuko na materials. Marriage is a mystery. Sema mystery. Marriage ni siri fulani ambayo kutunza hiyo ndoa inahitaji divine wisdom. Na hiyo divine wisdom inahitaji men of presence. Men of presence, watu wanajua kutafuta uso wa Bwana. Watu wanajua kuomba. Mpendwa, destiny ya mtu inakuanga imefichika mbali sana. Na shetani anafanyanga juu na chini ya kwamba mtu asifikie destiny yake. Ndio hata anafanya kijana anakosa nafasi ya kuomba, unakosa nafasi ya kusoma neno, unaanza kusoma neno wakati unajua ukinunua instrument yoyote wanakuuzianga ile kitabu ya kusoma. Si ni kweli? Inaitwa manual book. Ukinunua keyboard unanunua na manual book. Sasa wewe kama hujui kuoperate keyboard, Uchukue uweke kwa moto ikatae kufanya. Ujaribu kuseti wapi imekataa. Ikikushinda sasa ndio unaanza kuangalia manual. Ati kwani hapa inasema umeshatupa mbao. Inafaa ukinunua hivi uanze kuangalia manual. Switch ya kuweka on iko wapi? Na hiyo manual ni prayer. Because marriage ina operate ni mystery na inaoperatiwa katika ulimwengu wa roho. Kama wewe ni msichana ambaye unakwazika ovyo ovyo, ku maintain marriage itakuwa ngumu. Ukiongea kitu kidogo na kuwa offended, unasema sasa unarusha mikono. Wewe utaacha ndoa mingi sana, sema huyu alikuwa anaongea mbaya. Unakuwa easily offended. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na moyo mkubwa. Are you a helper? Watu wengi wanakimbilia marriage but they have not aligned themselves. Praise the name of the Lord. Bwana atusaidie sana wapendwa. Jambo la muhimu sana ni kulilia destiny yako. Maana destiny yako imefunganishwa na kazi yako, imefunganishwa na marriage, imefunganishwa na mwito wako katika huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikimbilie mambo mengine mapema. Serve the Lord well. Use your time. Utilize your time kumtumikia Bwana mpaka aanze kukunenea mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Yeye nataka kijana ushike macho yako uyanenee, useme ya kwamba sitaangalia wanadada na macho ya usherati, na msichana ushike masikio yako uyanenee. Useme Lord help me. Bwana nisaidie kudiscern, kusikia Bwana uongo na ukweli katika jina la Yesu Kristo. Na uombee destiny yako. Rekabori alidai zantalakapa. The eyes are the gates of the soul. The ears are the gates of the soul. Kuna wengine ambao wanashinda kwa mitandao wakiona video mbaya, na hiyo video inaingia na inawa affect. Wanaanza kufanya masturbation. Hiyo ni pepo mpendo, inahitaji deliverance. Rasta diala kombre fetepa. Reko pazula mande staria tapa. Mtu anauliza kweli kijana unaweza kaa kama ufanye haya mambo? Unaweza kaa. Unaweza kaa kama ufanye hayo mambo na ufike mbinguni na ufike siku yako ya kuoa na Bwana akuonyeshe rehema zake. Rasta diala kombre vedelia ridai. Kuna watu ambao wamefungwa na the spirit of masturbation. Masturbation ni spirit mbaya sana mpendwa. Kuna ndugu fulani ambaye alishare na mimi hali ambayo anapitia, nikamhurumia, akasema yaani shetani hahurumii, amemasturbate mpaka sehemu yake ya siri imekuwa chungu, lakini anaona hawezi acha. Hiyo ni pepo mbaya. Usipomlilia Mungu kabisa na uishi a fasted life kabisa. Kuwa fasted life sio kusema nafunga siku 5 ikiisha naanza fasted life mpaka hiyo laini ikapotea ndani yako. Maana kitu inatesa vijana siku ya leo sasa ni masturbation ndio inawasumbua sana. Maana shetani ameelekeza hiyo laini sana kwa kanisa na inamaliza nguvu za Bwana katika nyumba ya Bwana. Lilie Bwana kuhurumie. Muulilie Bwana kuhurumia kama umekaa tu chini hivyo. Reka pravande stelepa. Reko masanta la kambre vedepa. Meresta dia lavande zakupa. Masturbation huwa inatoa ile anointing ambayo umekunywa ndani ya Bwana. Mashagadia lavande stepa. Leko mahazula mande fradesta liapa. Reko mahazula mande paresta liapa. Huya mahande zele kapravadiapa. Reko masia la kaparesta liapa. Makarabusa diala. Lilia destiny yako, mwambie Bwana, I cannot fail to reach to my destiny. Siwezi nikashindwa. Ninatangaza, I am a son of God. I am a weapon of God. I must rise in my season. Hakuna chochote kitakachonizuia kupenya katika msimu wangu. Raka bravande stele kaparida ba. Kila shimo ambalo niliingia Bwana, kwa kujua ama kutojua nikakwama huko, ninatangaza njia ya exit. I come out. I come out by fire by force. I come out by fire by force. Kila shimo lililonimeza ninaondoka huko sasa. Ninapenya kutoka huko katika jina la Yesu Kristo. Ninapenya. Arasta dialavande sepa. Resa lia baradepa. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, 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 What only you can. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship Yahweh, Yahweh,
Yahweh.
Simama kwa miguu yako mpendwa. What only you can do. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah,
We bow down and worship you.
Yahweh,
Yahweh,
Yahweh.
Yahweh.
Reka prabadialandepa Makasadia la komprestekapa Masadula kapa. The mighty man of war, mighty man of war, the Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh,
Yahweh,
sing Yahweh.
Yahweh.
Reka pradia la kombepa Rakapasata lapa Eprastoza balapa. Sing mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah,
Lion of Judah,
Reka bravina sola mahande Reka barashata Kambre belina suka Maria katazaduba Eprede Maria kasila kombre Shadia la kombre belina kopa Kambre separa para pa.
bow down and
See mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah,
We bow down
and worship you. Sing Yahweh,
Yahweh,
yeah.
Yahweh.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana akusaidie kuweza kudiscern the seasons and the times that you are in. Wengine wamechelewa, wengine wako mbele ya timeline. Ambia Bwana help me. Rakata rekaboria ridai soka maraka bravena silate lekambra feta kapa asili ya kwa pranapa. Kama umetekwa nyara na kila spirit yoyote, every spirit of lust, I deliver you from that spirit. I break every chain. I break every chain. I break every chain. I break the chain. Kila chain ya stagnancy. Reka bravina kapa shadia la kombre patapa. I declare you are more than a conqueror. I usher you in the new season of your life. Ninakuingiza katika season ya maisha yako. I usher you in the new season. By the power of the Holy Ghost, by the anointing of the Holy Spirit.